Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi. Mheshimiwa Sheikh Mohamed Khamisi, naibu katibu dini, ambaye uko hapa leo ukimwakilisha katibu mkuu kwa ajili ya zoezi la makabidhiano. Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Sheikh Abasi bin Sheikh Ramadhani Abbas, katibu wa Dar es Salaam Sheikh Jamal Shayo, Mheshimiwa Sheikh Nduvini, mjumbe wa halmashauri kuu Dar es Salaam, lakini anawakilisha makao makuu. Mheshimiwa Sheikh Hussein Afifu, mwenyekiti wa halmashauri mkoa wa Dar es Salaam na naibu wa Chief Kadhi, na wote mliohudhuria, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kiufupi, zoezi ni makabidhiano. Nadhani tusipoteze muda, isipokuwa zoezi liendelee. Mimi sina cha kusema. Kikubwa niko labda nimuhusie ndugu yangu Sheikh Abasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja katika Qur'ani watu namna nyingi katika kila aina ya mambo na sekta kama Qur'ani inavyojulikana. Lakini katika upande wa utendaji Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia watu makundi manne. Kwa mapenzi yangu ya dhati, kwanza ni kuombee Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika jukumu lako jipya hili la kuwatumikia, kwanza kumtumikia Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini kwenda kuwahudumia khidma kwa wanadamu. Basi Mungu anasema kuna watu alladhina, yani ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna, ili kundi moja. Lakini kuna kundi waqul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Lakini kuna kundi yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu. Haya makundi matatu muhimu, kwa sababu wewe ni mwanachuoni msomi, kwa vile haya ni maneno yako wewe utaenda kuyafanyia kazi. Lakini kwa vile tunaingia katika ofisi za baraza, jitambue, badilika, wacha mazoea. Kwa wenzangu niliokuwa nao takriban kwa muda wa miaka 3 na miezi 5, mwenyekiti, katibu Sheikh Nduvini, na waomba mumpe ushirikiano ndugu yetu Sheikh Abasi katika jukumu lake. Mumpende, mumshike mkono, mumuongoze, mumvumilie, kwa sababu ni jambo kubwa kwake na lina ugeni. Mambo ni yale yale tu, lakini kwa ujumla wetu sote, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan ayutkinahu. Basi.
Wewe ulivyokuwa jana si leo, na leo si kesho. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo utapata saada fi hadhihi dunya wa fil akhirah. Utapata maisha mazuri katika hii dunia na kesho akhira. Ishike nafsi yako, ikataze na kutamani, ikataze na husda, ikataze na